Ulikuja tambua.
Nilikuwa sijayatambua.
Aha.
Nilikuwa na biashara ya hoteli mara ya kwanza.
Ndio.
Nilikuwa nauza sana hoteli.
Hoteli.
Baadaye hoteli yangu ikayumba.
Ndio.
Nilikuwa na supply kwa wazungu GGM. Kuna kampuni la Omega nilikuwa nahudumia chakula. Baadaye kuna mtu akawa amenizunguka akachukua ile tenda. Maisha yangu yakaharibika. Kwa sababu nilikuwa na mtaji kidogo, nikaacha biashara ya hoteli, nikafungua Agrovet. Nikaanza kuuza. Kweli nilikuwa nauza bila dawa. Lakini baadaye biashara ikaanza kuyumba.
Ndio.
Ikayumba sana. Ni kwamba nilikuwa nauza mpaka milioni 4, milioni 3, milioni 2, ikashuka mpaka 150,000.
Mpaka 150,000.
150,000. Na hapo nilikuwa nakopa benki. Nachukua mkopo wa milioni 30, milioni 50. Nayumba mpaka ndugu wananisaidia, wananichangia.
Aha.
Basi baadaye mambo yakawa yanazidi kuwa magumu, nikajiingiza kwa waganga.
Kwa waganga wa kienyeji.
Nimezunguka kwa waganga na waganga. Nadhani hata ndugu zangu saizi wako wanaangalia.
Wanajua.
Wanajua nimezunguka kidogo, hata niwe mchawi.
Kidogo uwe mchawi.
Kidogo niwe mchawi kwa kweli. Nimezunguka kwa waganga ni wengi.
Unajua ndivyo ilivyo.
Ni kwamba
Wengi subiri, wanapozunguka kwa waganga ndio wanakopatia nini? Uchawi. Aha.
ikafika sehemu, yani nikimwona hata mtu amevaa vitu ya waganga natamani kumuuliza, baba unaweza ukanisaidia?
Ukimwona tu ndio vaa kama mganga.
Najua ni mganga. Nikiona mganga naelekezwa nenda sehemu fulani, ukifika unishawahi kuendapo.
Subiri. Ya unaelekeza ndio kwa mganga huku, wewe unafikiri ni kwingine.
Najua ni nakuta ni yule yule.
Ukifika unagundua ulishafika.
Saa zingine naelekezwa kuna mganga sehemu fulani ni mzuri, yani mganga mkali. Naomba namba. Akinipa nikiweka kwenye simu nakuta ninayo hiyo namba. Mbona huyu alishanitibu? Mambo yakazidi kuwa magumu magumu.
Aha.
Kuna wifi yangu ameamini madhabahu hii.
Ndio.
Akawa ananishauri, ananiambia, wifi, we mbona una nyota ya biashara? Achana na mambo ya waganga, nenda kwa Mwamposa. Namwambia hamna. Namwambia hamna. Nikaa nakataa. Ananiambia wifi, wanakuja ukija Geita kwenye kongamano, wanalala kwangu, wao wanaenda, mimi siji.
Wewe unabaki.
Mimi siji. Basi ulipokuja wanalala kwangu.
Nilipokuja Geita wao wanakuja, wanalala kwako.
Tena nawasindikiza na gari yangu mpaka pale uwanjani ulipokuwa unafikia, nawashusha, mimi nageuza naenda dukani.
Unageuza.
Mambo yakazidi kuwa mabaya mabaya mabaya. Nilikuwa namiliki gari tatu. Gari nikauza gari ya kwanza, nikauza gari ya pili, nikauza nyumba zote, nikabakiza nyumba moja na gari moja, nayo imekufa, ikaharibika, ikanoki engine. Nikawa sina hata hela ya kutengenezea ile gari. Na hapo hapo nina mkopo benki nadaiwa. Yaani mambo yakawa ni magumu, watoto wanasoma, kula ni shida, kwa kweli nimepata shida.
Ndio.
Baadaye yakaingia malazi, nikaanza kuumwa miguu. Nimeteseka, nimeteseka. Wifi yangu akaniambia, wifi, achana na mambo ya waganga, utakufa. Basi nadhani siku ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 13.
Ndio.
Walikuwa na kanyaga mafuta, kulikuwa na mkesha. Siku hiyo ndio nilipoamini wifi yangu alikuwepo.
Kwenye mkesha.
Akana kwenye mkesha huo alikuwa kwangu. Akaniambia ni leo hulali, leo hulali.
Tunafuatilia wote.
Leo tunafuatilia wote. Ni mtume nilijificha. Walikuwepo kaka, dada yangu na wifi. Nikaenda nikajificha nikalala. Miguu inaniuma siwezi hata kutembea. Wakaja wakanitafuta, wakanikuta nimejificha, wakanichukua, wakaniambia wewe twende, mtume ameshaingia kwenye saa 6. Inuka twende ukasali. Nikaambia nakuja, hamna twende. Wakanishikilia kwa nguvu wakanipeleka. Tumefika tu, wakanipeleka kwenye TV nikakaa.
Kwenye TV wanakupeleka kwa nguvu.
Wakasema usali, nikaambia haya. Tulisali, tulikanyaga mafuta siku hiyo kitu kama saa moja moja za asubuhi. Ilikuwa mwezi wa 11 tarehe 13.
Ndio.
Nilivyokanyaga tu nilipona miguu kuanzia siku hiyo, miguu yangu ikapona, nikasimama, nikawa mzima miguu.
Aha. Siku hiyo hiyo.
Siku hiyo hiyo miguu haikuuma tena.
Pigia Yesu makofi. Wewe fikiria, anawapeleka wenzake, anabaki. Yamefichwa machoni pake.
Mungu afunue mambo mengi kwenye macho yako uone mambo makubwa. Endelea.
Baadaye mambo yakawa yanazidi kuwa magumu, nikaona nihame. Nikaa nimehama Geita, nikarudi Majimoto. Baada ya kufika Majimoto, nika nimeuza kiwanja changu kimoja, nikaenda nikafungua biashara, nikaanza kujenga hoteli. Nikajenga kihoteli kidogo tu. Wakati najenga watu wananiambia, we mama umejipangaje?
Umejipangaje?
Nawauliza kuhusu nini? Hapa upawezi. Nikawaambia napaweza kwa jina la Yesu. Wengi sana walishakuja hapa, mama upawezi. Nikaambia nitapaweza. Kweli nikajenga kihoteli kidogo, nikaweka kama meza 6. Nikaanza biashara. Biashara siku ya kwanza niliuza 100,000, siku ya pili zilikuwa zinapanda, nikauza 150,000. Mwisho wakaanza kuja watu wengi, wakaja wa serikali waliokuwa wanasema siwezi. Mimi nikaa naendelea. Nimefungua biashara mwezi wa pili mwaka huu.
Sasa hiyo ulikuwa unafuatilia maombi au ulikuwa ufuatilia?
Naendelea na maombi.
Ulipogundua umepona ukaanza kuendelea.
Yaani sasa hivi naendelea na maombi, sijawahi kuacha tena. Kwa maana hiyo nilivyoendelea na maombi, na mwaga maji ya upako, maji ya upako na weka komboa jioni.
Unamwaga pale.
Wateja wengine wanalalamika, wanasema toa huyo sijui nini. Naambia jamani, naombeni nisali. Basi nimefuatilia kwa kweli, Mungu wa madhabahu hii ni Mungu wa tofauti. Mtume, Mungu akupe maisha marefu.
Hiyo ndio hoteli yako.
Hiyo ndio hoteli yangu kwa sasa. Ninauza 1,500,000.
Pigia Yesu makofi. Kutoka 100,000.
Mwanzo ilikuwa ni hii, ndio nikaa nimenunua.
Hii ni ya mwanzo.
Hii ni ya mwanzo. Hicho kipande kinachoonekana nilikiongeza baada ya kuona wateja wengi.
Aha.
Wakaja wa TANROADS wakasema hapa unaondoka. Nikasema siondoki kwa jina la Yesu. Mpaka leo nipo na ninafanya biashara.
Sasa hizi umejenga tofauti, ndio hiyo.
Ndio hii hapa.
Pigia Yesu makofi. 1.5 milioni kutoka 100,000.
Ndio.
Pigieni Yesu makofi ya juu. Aha.
Kwa hiyo mtume, mimi nakuombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu akupe maisha marefu ili uendelee kuhudumia na watu wengine wenye uhitaji kama sisi.
Ndio. Amen. Mama, sasa wale waganga namba zao unazo au ulifuta?
Nilishafuta.
Njoo hapa. Pigia Yesu makofi ya juu. Watu wa dunia watakutumikia watake wasitake. Sasa mama amesema wazi kwamba kidogo awe mchawi.
She spoke openly about to become a wizard.
Na ni kweli unapoenda kwa waganga wote, mwisho wake unaishia kuwa
When you go to witches, at the end you end up being a wizard.
haleluya.
Hallelujah.
Kama vile sisi tulivyookoka, unajiunga na huduma, unakaa chini ya neema, mwisho Mungu anakuita kuwa mtumishi.
At the way we are saved, you connect to the ministry. You sit under grace. At the end, God calls you to be a servant.
Hatukuzaliwa watumishi.
We are not born servants.
Sema amen.
Amen.
Huku unakuwa mshirika, mwisho Mungu anakuita.
You become a member. At the end, God calls you.
Sasa kwa waganga unakuwa mshirikina, mwisho shetani anakuita
Now to witches, you become a superstitious. At the end, the devil calls you to become a wizard, to become a witch.
kuwa mganga, kuwa mchawi, kuwa mganga. Sasa mama Mungu alimsaidia.
Now the woman, God helped her.
Anasema alienda kwa waganga mpaka alichoka.
She said she went to witches until she was tired.
Leo yuko kwenye madhabahu ya Mungu.
Today, she's at the altar of God.
Mungu amemsaidia.
God have helped her.
Weka mikono yako hivi. Naongeza mafanikio yako mara 7.
Amina.
Na kuongeza mara 7 biashara yako, kazi zako, ideas mpya.
Amina.
In the name of Jesus. Utukuzwe Mungu uliyemponya mwanamke huyu na kumuondolea mikono ya adui. Mkono wako sasa uko pamoja naye kumfanikisha. Amen. Nenda ukafanikiwe mara 7 zaidi. Utarudi na ushuhuda tena.